Wangu ni baba mstaarabu jamani, lakini ni kipi kimemchanganya? Maana mpaka tunasema kuna uchawi. Akaingia pale na wengi wanajua yule baba hanywi pombe, lakini China alifanikiwa kubaki na simu ya mume wangu. Napiga simu napokelewa na mwanamke China. Huyu sio mke mwenzangu wala hana stahili wala hawezi kusikia. Peter Mahamba, nimesimama kama mama, nimesimama kama mwanamke. China ni mama, China ni mwanamke. Kulitokea tukio juzi, nilikuja kwa kuchelewa, lakini nilipata nafasi ya kuongea na China. Kati ya niliyomwambia China, narudia hapa kwamba China umekuwa sumu. Sumu yako ni kwa sababu ya matukio ya awali yaliyotangulia. Swala la kubaka nilimwambia sihitaji kuliongelea kabisa. Yeye anao ukweli mtoto amebakwa ama la. Na aliyebaka au hajabaka, yeye ni chambo. Ili uvue samaki lazima uwe na chambo. Na huyu chambo atatusaidia watoto wetu wa kiume na waume zetu kujifunza kutokuingia pale. Huyu baba amesimama kama chambo. Kwa hiyo wakati wa Mungu saa nyingine huwa ni sahihi. Hili tulifurahie kwamba ndio yule baba anateseka, lakini yule baba ni sababu ya watu wote kutokugusa ule mlango wa China. Na China nimemwambia unachukiwa, utachukiwa. Mimi nilikuwa nakupenda, lakini mimi ni mmoja wa watu waliokuchukia. Mimi China anapita na nisalimia siitiki. Sababu ya kutokuitika ni matukio ya China. Mimi China ni mtoto wangu. Mimi ni mama wa mtoto wa miaka 33. China wewe ni mtoto wangu, kama nimepungua kidogo sana. Lakini matukio ya China ni makubwa, ni aibu, wanawake hawezi kusimama na kuongea. Ila nimejitoa mhanga kusimama na kuongea. China, tukio la kwanza ambalo linaniumiza la huyu kijana hapa. Kijana Peter. Kijana amekaa sento siku kadhaa, ambaye mamake ndiye amesimama hapa muda sio mrefu. Ile kesi imefuatiliwa, huyu kijana amebananishwa sento, hatoki. Nimefuatilia, nimemkuta mpelelezi alikuwa ni dada wa kike. Nikaenda bila yeye kunijua mimi ni nani. Nikajitahidi kuongea, hakuniruhusu kumtoa Peter. Lakini mimi nimepanda mpaka juu. Hakujua napanda kama nani. Matokeo ya kule juu, maelezo yaliyoko chini na maelezo yaliyoko juu ni vitu viwili tofauti. Na mwisho mimi ndiye niliyekabidhiwa huyu kijana kumtoa Central. Na baada ya hapo kijana alikuwa adhabu ya kuhudhuria mahakamani sana. Amehudhuria sana, lakini atahudhuria mpaka lini? Mimi nimeingia Central mimi. Huyu atahudhuria mpaka lini? Nikapanda tena. Nikatafuta chini. Aliyekuwa na faili chini alinilaumu. Kwa nini nimeenda kwa mkubwa sikumuona yeye? Hali tulishamuona na kutupa ushirikiano. Faili la huyu kijana ilikuwa haina maelezo ya kueleweka. Tuliomba kesi iende mahakamani. Kesi ilienda mahakamani. Na niliendelea mimi kwenda mahakamani, lakini pia mimi sijawahi kumuona China na mpaka kesi inakwisha na kijana yuko huru. Kwa nini alikuwa anaendelea kuteseka polisi? Ili ni swali la msingi. Na sio huyu peke yake anayeteseka polisi, ni wengi. Tuna polisi yetu Oromia. Mara nyingi tunashauriwa tunapopata tatizo tukimbilie Oromia. Kwa nini dada hakimbilia Oromia? Kwa nini dada anakimbilia Central? Central yupo nani? Lazima tumjue. Analindwa na nani Central huyu dada? Lazima huyu mtu ajulikane. Huyu dada ana ulinzi Central. Walinzi wake ni polisi, amejinadi sana. Sana, amejinadi sana. Sasa katika kujinadi kwake lazima tujue kwa nini analindwa Central. Labda ni mtoto mkubwa gani na mimi ni mtoto mdogo nani? Yeye ni nani na mimi ni nani? Sisi wote wa serikali moja. Tusigawane wa tumboni wala wa mgongoni. Kama ni haki ifuatwe. Alichokifanya kwenye nyumba ya huyu mama, nani ambaye hajaona? Vyombo vingapi vimevunjwa kwa mama yake huyu? Ni nani aliyemfuata huyu kijana? Ni China ameenda kwao. Hakubebwa. Huyu China ni mkubwa kuliko huyu. Lakini ulikwenda nyumbani kwa mama wa kijana. Ulichokifanya ni kitu cha aibu, watu wote tunajua. Hatuwezi kuongea maana kuna watoto katikati. Lakini kwa nini leo China anakuwa na ushindi na ujeuri na ubabe? Juzi nimemfuata, mimi nimekuja late sana. Nikakuta vitu vimevurugwa. Nikakutana na China, anapita nenda narudi. Niliwaambia wamama, mliokuwa mmesimama hapa, nyinyi wote mmelogwa na China. Wamama wote mliokuwa hapa mmelogwa na China. Maana China anatoka anapita ni kama anatafuta shari, watu wamenyamaza. Lakini mwisho tulimwita China pale na mwanachuo. Tuliongea na China, tukamwona China, wewe ni mtoto. Unapata chuki kutokana na matukio yanayojirudia.
Matukio yako ni mabaya. Anachotakiwa kujirekebisha mtoto wa kike, anapoona amekosea anatakiwa abadilike. Unapofuata na watu wazima kuambia unatakiwa ubadilike. Mimi sio mara moja nishamuonya China, ni zaidi ya mara moja. Ni zaidi ya mara moja. China huyu mimi niliyesimama hapo mwanamke mwenzangu, acha nijiaibishe. Mume wangu mnamjua ni baba mstaarabu. Kweli wanaume kuna saa mnakunywa pombe, mnatutia aibu. Mimi mume wangu alijichanganya, aliingia kwa China. Alienda kunywa pombe, mwenyekiti unajua, usikatae, nimeleta kesi kwa mwenyekiti. Huyu hapa. Mama Jaki, una taarifa, nimefuata wanawake watu wazima na wanaume na uongozi, niliwaeleza. Mimi wangu ni baba mstaarabu jamani. Lakini ni kipi kimemchanganya? Maana mpaka tunasema kuna uchawi. Akaingia pale. Na wengi wanajua yule baba hanywi pombe. Lakini China alifanikiwa kubaki na simu ya mume wangu. Napiga simu napokelewa na mwanamke China. Huyu sio mke mwenzangu wala hana stahili wala hawezi kusikia. Sawa? Simu inapokelewa hapo eti mume anadaiwa. Nilitoa pesa yangu ili nisidhalilike. Pesa iende, simu irudi. Na sikumuuliza. Alikuja kupita ile njia na mtafuta yule baba, mimi niko hapo nje nasubiri nione anachokifanya. Aliondoka tena na mimi uso wangu wa mbuzi. Alikuwa na dada mmoja, alikuwa kama anakengeza mzuri kama yeye, lakini kama anakengeza kama mtamkupa yule dada. Ndio alikuwa baba mwenzie. Umeona? Sasa simu ya mume wangu ilikuja ikatoka ikarudi. Lakini pesa nilitoa mimi China. Na toka siku hiyo sitaki hata salamu ya mtoto. Kwa sababu ni mtoto mdogo anaingilia watu wasio na umri naye. Ni mtoto mdogo anaingilia watu wasio na sawa naye. China sio mimi peke yangu. Umeuliza wanawake wengi. Wengine wanaogopa hapo wakiongea wataenda kuachwa. Wengine wanaogopa ni hata mimi ni fedhea kwangu kusema kwamba ulichukua simu ya mume wangu. Kwangu ni fedhea. Lakini mwenyekiti ni shahidi, nimekwenda mpaka kwa mwenyekiti. Na nilimwomba mwenyekiti ili niende kistaarabu kwa sababu atakayekuwa anadhalilika ni mume wangu. Ila huyu mtoto kama uongozi umekuja, huyu mtoto anatakiwa aonywe kama mtoto. Anatakiwa aelezwe kama mtoto. Kuna mambo anafanya sio sahihi. China kukosea, umekosea sana. Umekosea sana na nitaliongelea hili popote tu kwa habari ya China. Naamini mmenielewa.